My loves, karibu tena kwenye channel yetu ya urembo. So leo naenda kuwafanyia product review. So naenda kufanyia kazi hii product, naenda kuijaribu guys. Actually mimi sijawahi kujaribu powder to foundation, yani foundation ya powder ya L'Oreal Paris. Ni Infallible 24 hours wear, fresh wear, 24 hours fresh wear foundation in a powder. Kwa hiyo ni foundation ambayo iko ndani ya poda. Kwa hiyo ukipaka unapaka two in one, unapaka poda na unapaka foundation at the same time. Okay? So inakuja ndani, ukifungua ndani inakuwa ina kioo kama hivyo ndani yake, na kuna hii sponge ya nini ya kupakia, umeona eh? So unaweza ukapakia sponge au ukapakia nini brush. So my darlings, nimerudi, nimefanya makeup ya macho, just simple quick one. So tunaenda sasa kujaribu haka kakitu, but before that tutaenda ku moisturize. I mean nimesha moisturize, tunaenda ku prime sasa uso. Na sifanya setting spray kwa sababu I feel like uso wangu umekauka kidogo, so just to that and then nitaiacha ikauke kidogo. Naenda ku prime uso wangu, nitatumia hii primer ya Makeup Maker, nitakuonyesha hapa. Face Prime Moisturizing ni Makeup Maker, ni moisturizing primer. Baada ya hapo nitapaka smoothing primer ambayo inaziba pores. Ni vitundu vya ngozi guys, vitundu vile vya ngozi vinaitwa pores. Okay, kwa hiyo hii ni pore minimizer, ina reduce vitundu vya ngozi yako na kufanya ngozi yako inakuwa smooth. Yani ni kama plaster. Kwa mfano mtu anajenga na plaster na smooth kwanza ukuta and then ana nini. Hii nilinuaga kwa Flama. So hii nitapaka tu, lengo ni kuminimize. Ipo kama gel fulani hivi, unaiona? Naiona eh? Ipo mfumo kama wa gel, unaiona eh? So yes, unapaka that, sitapaka nyingi, midomo yangu inakauka. Nitapaka tu humu, normally huku sehemu ambazo ndo zina vitundu vyangu vya ngozi vinakuwa open sana. Umeona, nitapaka hapa pia kwa sababu hapa unaona inakuwa kama inakupa blurring effect ukipaka. Umeona? Ngoja nitafute sehemu ambayo nimepaka sijapaka. Si umeona kama hapa? Mimi hapa sitapaka. Napaka humu sehemu ambayo ndo kuna vitundu vitundu vya ngozi. Umeona? Inakupa kama blurring effect ukipaka. Si unaona? Umeona hapa bado sijapaka. Ngoja nikija nikiiweka, unaona? Nikiiweka tu unaona kama inakuja, it becomes kama blurry fulani hivi. Okay? Paka kwenye pua, this area na humu mimi ndo napakaga. So nitatumia brush yangu hii, upande mmoja nitatumia brush. I think upande huu nitatumia brush because it's a bit easy. Huku nitatumia sponge. So brush one side, brush upande wa kushoto kwangu, sponge. Tunaanza na nini? So tunaanza na kupaka na sponge. So this is the product. Namba ni 355. Okay, so nitachukua little. Oh my God. Okay, nilisema huku nitatumia. So natumia sponge upande wa kulia, okay? A little. Oh my God. I hope sipaki nyingi. I hope itakaa vizuri. Kumbuka hapa hatujapaka any foundation nyingine, so it's just this. Najitahidi kupaka as little as I can and then I build taratibu. They say inakupa blurry effect. I can see that kidogo, but I don't know. I hope it's not cakey. Anyhow you. Huku mimi na weusi, so I hope ita cover.
weusi wangu since wanasema ni full coverage, kwa hiyo naanza nayo kidogo, then nitakuja kama kurudia, nitarudia, nitapaka chini ya jicho pia, nitakunja ka sponge huku kupaka, tuone maajabu ya hii kitu. Okay. Okay. For one side napaka kwanza upande moja, alafu niwaonyeshe tofauti yake. Oh my God, sijawahi kupaka any powder foundation katika maisha yangu. There. Si tofauti ya huku na huku. Unaona weusi wangu, nitapaka na shingoni. Anything, mimi na kashingo kangu. Na hivi vingozi sijui vinaota, sijui vinaitwaga vinini hivi. I have no idea kwa nini vinaniota, but who knows? I don't know. Je, tufanye hivi. Sasa video katakuwa karefu, but so nitaenda nitapaka as I showed you, nitapaka huku upande wote nusu ya uso wangu, alafu nitakuja kuonyesha ili video isiwe ndefu sana. So nimerudi. You can see huu upande ndo nimepaka. I don't know kama nimepaka sehemu zote. The problem, I don't know, sijazoea kupakia sponge kama hii, but I think nimejitahidi kuisambaza and I don't know the right way, but nahisi nimejitahidi kuisambaza vizuri mpaka huku kwenye edges zangu, na nimepaka mpaka kwenye sikio langu wapenzi, kwa sababu sitaki sikio lionekane lina rangi ya pekee yake, rangi unique. Sitaki sikio lionekane na rangi unique. So I think ina cover vizuri ukiniuliza, but upakaji wake uko a little bit tricky kidogo, unatakiwa uwe makini especially hivi kama mtu unapaka mara kwanza. So kuna sehemu ambayo unaweza ukaona okay, there is a layers ya nini. So huku sijapaka, unaweza ukaona you can see my weusi wangu huku, unaona eh? Na rangi yangu unaweza ukaiona huku, unaweza kuona kuko smooth, na wanasema the blurry effect, I can see ngozi iko kama umeweka filter. Nimepaka pia na chini ya jicho guys. So kwa huo upande iko sawa, sina uhakika kama rangi imeniendea, but rangi ni ile ile ambayo naitumiaga kwenye foundation ya liquid, kwenye ile ya kwao ya liquid ambayo na yenyewe infallible na yenyewe kama hii ambayo lakini yenyewe ni ya liquid inatumia 355, na hapa pia nimetumia 355. So far nahisi imeenda vizuri. So unaweza ukaona huku sijapaka. Nitajaribu kupakia, you can see the difference. Hapa ndo nimeishia. Huku nitajaribu kupakia brush nione brush inaendaje, okay? Nitatumia hii brush yangu na kidogo naenda. Okay. Unaona ninapopaka unaona kabisa kuko blurry. Unaona yani kama kuna ka filter, ngoja nipake pa kwenye line yangu. Let's see kwenye mstari wangu wa smile kama hapa utakuwa blurry, yeah, somehow. Sasa naenda kupaka kwenye weusi huku tuone kama somehow ukiipaka inakuwa kama iko, I don't know, sielewi, yani unajikuta kama umepaka unga but inavyozidi kukaa inaingiliana kwenye ngozi, so kinda feel kupaka na brush ni ngumu. I hope vitawiana. I have no idea. So unaona sehemu nilizopaka, unaona huko. So let's see kidogo, afu naisambaza. Kwa upande wangu nahisi kupakia brush ni shughuli. I don't know, nahisi brush ni shughuli. So naenda kupakia sponge. Okay? Sponge yao. I think wana maana kukupa sponge yao upakie, kuweka sponge, kwa sababu unajua sometimes product wanavyotengeneza wanatengeneza na vitu ambavyo vinaendea, vitu ambavyo vinaendea. Sasa sisi ma influencers tunakuja tunaharibu, unaona huku kweusi, huku kume blend.
Tunakuja tunaharibu, nitatumia hiki, nitatumia hiki, nitatumia cha kwangu and all that. Lakini ukifuatisha sometimes wao vitu wanavyokupa, wanavyo recommend kwamba tumia product hii, unatumia kitu fulani, unakuta kweli hivyo vitu ndo vinaendea, vina match. So nitapaka uso mzima then nitakurudia, okay? So uso ndo kama unavyoona mrembo, this is the final look. So my final say, naweza nikasema naona ile blurry effect ambao wamesema. Full coverage naweza nikasema yes, lakini sidhani kama kwenye mtu mwenye madoa kwenye ngozi labda inaweza ikaziba kiasi hicho, but kwa kiasi ambacho inaziba guys, inaziba kwa kiasi kikubwa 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 mno. Kama mimi mpaka uso wangu umezibika, so that means na ina feel nyepesi kwenye ngozi. The only thing ni kwamba concern yangu ni kwamba nahisi kama sijui kwa sababu sijazoea, naona kama nimekuwa mweupe. I don't know, I don't know, I don't know. You told me just labda pia kwa sababu sijai blend au sijaichanganya na kitu chochote, sija contour, sijafanya nini, iko flat. So that's why naona hivyo labda. Kwa hiyo hayo ni maoni yangu. Comment hapo chini we umeionaje, mawazo yako, muonekano umeionaje? Je, unaona ni product ambayo ni unaweza ukaingia dukani ukanunua au vipi? Hizi unaweza ukaingia kwenye Google, just andika Infallible L'Oreal, sawa eh? Zitakuja, sawa eh? Hii ni foundation in powder, nitaandika hapo maandishi kwenye screen utaona, sawa eh? Au nitaweka link kwenye description box ambapo kwenye itakupeleka moja kwa moja kwenye duka la online ambapo unaweza kupata, au la, angalia kwenye maduka ya vipodozi yanayokuzunguka ambayo ya makubwa, maduka makubwa, sijui kama uko Bongo zimeshafika, lakini mostly ni online. Ukinunua wanakutumia nchini kwako, okay? Mimi huku na uwezo wa kuyapata madukani and all that, lakini kwa huko kwetu nyumbani Bongo sijaelewa sasa inakuwaje, lakini ingia kwenye mtandao, fanya hivyo. So naenda kujitupia aka ka lipstick na yenyewe ni kutoka L'Oreal. Kwa leo sitopaka chochote kwa sababu shida yangu ni kufanya review ya hii product. Nina hii setting spray pia nimenunua, ni ya L'Oreal pia, ni Infallible pia. Na yenyewe sitojaribu leo kwa sababu naona kama nitachanganya madawa alafu sitapata results, yani majibu ambayo nataka kuyapata kutoka kwenye hiyo nini, kwenye hiyo bidhaa, okay? Kwa sababu nikipulizia nao nitakuwa sijui okay, hii inafanya kile ambacho ime nini au ni kwa sababu nimeongezea na hii product. That's why kwenye hii video tutaishia kwenye hii product. Midomo yangu ni kavu mno. Sawa eh? Na hii pia ni ya L'Oreal. I hope mtaona L'Oreal au L'Oreal. Hii hapa L'Oreal Paris. Na yenyewe ni nzuri, ni kavu, ni kavu sana. Sio kavu sana lakini ni kavu. Umeona, lakini it's a very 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 nice lipstick. Mi napenda kuipea na black lip liner. I like for some reason napenda dark lipstick, so yeah. So hii unaweza, hii found this I think ni kitu ambacho naweza nikawa nakitumia, ni product ambayo naweza nikawa naitumia. So nitaenda kuvaa hereni and all that, nije niwafanyie showcasing, but so far nimeipenda. Nimeipenda but niko nina manjungunjungu yangu kuhusiana nayo. Kuna vitu ambavyo I'm like okay, I wish ingekuwa hivi, I wish ingekuwa hivi. Okay? Kwa upande wangu nahisi kama ukipaka hii immediate mtu anajua kama yes, kapaka makeup, haikai kama ngozi yako. Tofauti na nilivyokuambia mimi, tofauti na hii, tofauti na ile ya Danessa Myricks, ile nyingine ambayo napakaga ambayo ni yenyewe ni kama mfumo huu lakini sio exactly the same. Ile nikipaka mwaga najihisi kabisa ngozi yangu sijaipoteza, okay? Lakini hii hapa I feel kama ngozi nimeipoteza, ni kama inaonekana kabisa someone amepaka what is it called, makeup, but inapendeza, but then it shows kwamba mtu amepaka makeup.
Ile nyingine inakuwa mtu kama ngozi yako yani ina glow. Mimi napenda ku glow. Though hii pia unaweza ku glow, lakini ku glow kwake kwa hii una add up product, una touch up labda highlighter hapa, hiki pale, so vitu inakaa vizuri, but so far I like it. Huoni kama kangozi kangu kanaonekana kama kana filter fulani hivi, yani kama kuna filter kwenye ngozi. Achana na shingo yangu kwa sababu nimeungua na jua, but I mean huku kwingine. Hey baby, not now, okay? What are you eating? Okay. Umeona huku nimeungua na jua kwa sababu oh my God, unaona weusi and everything, lakini ukiangalia ngozi inakuwa kama iko ina filter kama ambavyo wamesema. Kwa hiyo that thing mimi naika tick kwamba inafanya kile ambacho imesema inafanya. And another thing, coverage yake, naweza nikasema ni full coverage, lakini mimi sina madoa ya chunusi and all that, lakini nina weusi kwenye uso wangu, so siwezi kujua je ni full coverage au ni hivyo yani, umeona eh? So yeah. Na nikijiangalia hapa kwenye kioo naona kama mtu ambaye amepaka foundation alafu akapaka powder juu, so hapo I can say kwamba inafanya hiyo kazi. Kwa hiyo it's a foundation ina powder, kwa hiyo ni foundation ambayo iko ndani ya powder, so hapo wamewin. So ni naweza nikasema kwamba it's a win-win, okay. Another thing ambacho wamesema it's a kwamba no transfer, so hiyo nitakuja baada ya masaa kadhaa nitakurudia hapa, tutaiangalia. Nitaenda kufanya shughuli zangu kama kawaida, sawa eh? Alafu nitawarudia. Na saizi uzuri ni kwamba huku kwetu pia ni kipindi cha summer, kwa ni muda wa kusweat, muda wa ku nini, sio kwamba cha baridi ngozi inakaa intact, hapana. So nitawarudia baadaye ili tuweze kufanya hiyo test ya kwamba no transfer. You can see ngozi close up, nita move close na nyie tuweze kuona close up hiyo. Sawa eh? Coverage I think ina cover. Hebu niambie hapo kwenye comment wewe unaonaje kwamba ina cover au haicover? Please. Next time nitajaribu hii pia, hii setting spray hii. So giveaway ya leo imekuwa muda mrefu sijafanya giveaway. Mimi sitatoa kwa hii giveaway sitatoa nini? Sitatoa product, sitatoa nini. Giveaway natoa voucher kwa sababu for now na uwezo wa kutumia voucher, okay? Voucher, nitatoa voucher ya 10,000 kwa watu wangapi? Watu watatu. Okay? Niambie, sawa eh? Video gani ya kwangu umeipenda sana, sawa eh? Na imekusaidia kitu gani? Kitu gani yani kwamba kwenye video ya Vivianatz hii niliangalia alafu nikajifunza kitu fulani alafu kikanisaidia hapa. Labda mimi nilikuwa sijui kusuka au nikafanya hivi au imenisaidia nikafungua kitu fulani. Yaani kitu kama hicho. Niambie video gani wewe ilikufanya umpende Vivianatz, video ipi na kwa nini? Kwa hiyo maelezo yako nitajua vitu vingi sana humo. Umeona eh? Yeah. Pia niambie mwaka gani umeanza kumwangalia Vivianatz, mwaka gani umeanza kuangalia channel yangu, na je, huwa una comment kwenye video zangu au la? Nitafuatilia. Okay? So kwenye majibu nitakachoangalia, je, huyu kweli ni ride or die nani subscriber, ameanza kunifuatilia muda fulani, video yangu fulani imemsaidia, and then pia huwa ana comment, ana interact na video zangu. Unajua kuna ile kuangalia unapita, lakini kuna ile mtu anaangalia anatoa comment. Kuna watu naonaga obvious kila video naweka unakuta comment iko pale, comment iko pale. Umeone? Na kuna watu hata Instagram wanakuja wanani text DM, wanani commentia kwenye nini. I'm like wow, hawa watu hawapoteagi. Leo lengo ni kutafuta wale masubscriber ambao wameshibana na Vivianatz. And I'm serious, nitakupa vocha yako ya 10,000. Najua bando guys zimepanda huko. Hiyo zawadi yako ikivutia jasho, umemaliza vocha zako muda mrefu sana nyingi ya kunini, kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kumwangalia Vivianatz kwa sababu unampenda, kucomment na kufanya nini na pia kumjua. So giveaway ya wiki hii, I think kuanzia sasa kila wiki nitakuwa, kila wiki au kila wiki nitaweza kuruka, nitakuwa nawatangazia lini kunakuwa Kuna giveaway. So usikose hii giveaway. Niandikie hapo na pia uniandikie jina lako. Okay? Alafu ili upate zawadi yako uje unitext kwenye Instagram. Sawa eh? Instagram natumia vivianatz.official, okay? So kwa nini nataka unitext Instagram? Kwa sababu nataka unitext namba yako ya nini? Namba yako ya simu, ili niweze kujua kwamba okay, huyu mtu fulani, na nikifuatilia kule nitaangalia na nitajua nitakutext nini, ni text kwenye DM Instagram, sababu huwezi ukaweka namba hapa, kila mtu atakuja hii namba ya mtu fulani, ndio unapata wale wasumbufu nini na nini. So ni text Instagram namba yako ya simu na uniambie nimejibu kwenye comment YouTube. Comment nitachukua za YouTube, lakini namba yako ya simu niandikie kwenye DM wapi? Instagram. I hope sio ndefu sana hii giveaway, lakini natumai tutapata watu ambao wako dedicated na tuta win. Watu watatu natafuta wapenzi for this time. Let's see how tunaenda kwenye hii comment hapo chini, kama umeipenda hii product na kama utainunua. Leo tume test, okay? Nitakuja baada ya muda kidogo nitakuonyesha jinsi inavyoonekana, maybe ndani ya masaa mawili au matatu au manne, and then tutafunga video, okay? So thank you. So my loves, nimerudi hapa, nimekaa masaa 4 but sijatoka nje, nilikuwa ndani ya nyumba, nimepika, nimekula. Unaweza kuona ka lipstick kametoka toka, though hii lipstick inakuwaga ngumu sana kutoka. So meanwhile, nitaka tu nije niwaonyeshe condition ya product yetu. Unaweza kuona hapa somehow line yangu ipo, hii ipo haitokagi. Huku nakuaga nayo pia, but naona ipo na yenyewe. Kuchuja, I don't see kuchuja still. Naona bado iko intact, labda ningekuwa nimetoka nje, labda nimepigwa na jua, but still utaona hizi lines zangu hapa kidogo. I think baada ya kufanya hivi facial reactions brings, unakuta kauso kanakunjika. So yeah, personally naweza nikasema ndio hivyo. Kuchuja kwake, hata kama inachuja, haichuji kwa sababu hii sio liquid, kwa hiyo inakuwa intact, yani inakuwa, you understand. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti, especially kama ukiwa unafanya movement za kufanya usweat. Of course nahisi uta sweat, but I don't know kwa sababu sijatoka nayo nje. But yeah, the only thing, kitu kingine ambacho naona kwangu it's a naona kama nimekuwa wanjano. I don't know, you guys comment, lakini maybe mimi rangi yangu ni ya umanjano, lakini sijui. Achana na hapa, hii ndo rangi yangu. Hapa ni jua limenipiga, so you can see my face, na hapa mimi ni wanjano njano, so I don't know kama imenifanya niwe njano au vipi, but still nikijiangalia kwenye kioo hata bila hizi mwanga naonekana nimependeza, naonekana niko fresh japo nimekaa nayo kwa masaa. So asante kwa kuangalia hii video, usisahau maswali yetu ya giveaway, and please usisahau kuni text Instagram na namba yako ya simu pale ambapo utakuwa umejibu, niambie nimejibu. Thank you, tukutane video ijayo and bye.